Mtazamaji, na hapa tupo na moja kati ya watu ambao wanashiriki huu mchezo. Sijafahamu jina lake, sijafahamu atataka aseme nini, lakini tunataka tufahamu mchezo huu ni mchezo gani na kwa nini umekuwa hivi tofauti na michezo mingine. Jina lako ni nani na mchezo huu unahusika na nini na unaitwaje?
Amina. Kwa majina naitwa Praygod Mahemba. Hapa unapoona watazamaji wetu, tuna mchezo unaitwa Angaisha Bwege, yani kwamba tuna mpira katikati na tunatengeneza duara ambapo mtu mmoja anakuwa katikati pale ya duara. Hapo tunakuwa sisi ambao tumemzunguka tunakuwa tunapasiana mpira. Atakayeugusa mpira ambapo labda mtu amempasia mwenzake, ule mpira utakapoenda hapo, yule tunamuita bwege. Bwege ni yule mtu ambaye amesimama katikati kama unavyoona pale, yule amegusa mpira, kwa hiyo amemwachia mwenzake ambaye ataenda kukaba, ambaye atakuwa bwege mwingine. Na hiyo akimpasia mtu akienda kukaba, ambaye atakaba ndio atakuwa bwege mwingine. Kwa hiyo huo mchezo unaitwa Angaisha Bwege na upo tofauti kwa sababu huu hapa, cha kwanza tunataka watu wote tujue kucheza mpira. Maanake unaweza ukaa uwanjani pale lakini ikawa tofauti. Unaona hapa labda kila mtu anaigusa, kila mtu lazima hapa aguse mpira. Huwezi ukaa kwenye duara hapa alafu usiguse mpira. Kwa hiyo huo ndio mchezo wetu ulivyo.
Yes, kama tulivyosikia ya kwamba mchezo unaitwa Angaisha Bwege na yule katikati ndio bwege mwenyewe, lakini kila mmoja anatakiwa kugusa mpira, kwa maana kwamba uwanjani katika mpira wa miguu inaweza ikatokea mtu anakuwa labda ni beki au namba yoyote ile, lakini akashindwa kugusa mpira kutokana na kwamba hawezi kucheza au namna gani, lakini hapa yoyote lazima atagusa mpira tu. Huo ndio mchezo. Asante.